Ikiwa ni Jumapili ya mwisho ya mwezi Januari mwaka wa 2023, Wakristo wakakusanyika katika makanisa tofauti kuabudu kama ilivyo desturi yao. Askofu wa kanisa la Africa Brotherhood jimbo la Nairobi, Askofu Mary Nzioki akaongoza ibada katika uwanja wa kanisa la ABC Makadara.
Karibuni katika ibada ya leo.
Ibada hiyo ilijumuisha waumini kutoka kwa makanisa 10 ya jimbo la Nairobi, wakiwemo waimbaji kutoka kwa makanisa hayo. Reverend Canon Justin Njagi anayeongoza kanisa la ABC Mara Daima akawataka Wakristo wote haswa waimbaji kuhakikisha wanaimba nyimbo zinazomsifu Mungu.
Wakristo, lengo letu la kuimba ni kumsifu Bwana, ni kupatia Bwana utukufu. Bwana aweze kupata sifa akiwa kwenye kiti chake cha enzi.
Akizungumza kwenye ibada hiyo, Reverend Canon Justin Njagi amesema kuwa nyimbo zingine Wakristo wanaimba kanisani hazina lengo na zinapotosha asilimia kubwa ya Wakristo haswa wanarika.
Waimbaji wengi hapa duniani wale ambao hawajakuwa na hekima wameweza kuangamia. Nguvu nyingi ambazo zimetumika katika muziki, na hata shetani akitaka mambo yake yaweze kutimia anatumia muziki.
Aidha, amewataka Wakristo kujua ya kwamba uimbaji ni njia moja ya kusifu, kuondoa msongo wa mawazo, kupeana ushauri na pia kuhamasisha mambo muhimu na tofauti katika jamii.
Sisi ni waimbaji tukiwa hapa, sisi ni wanamuziki, tunatunga nyimbo, lakini wimbo wowote ule ambao utakaotunga, hizo notes ukiziweka mahali pale, wacha ule wimbo uwe uko na maana, kuna kitu ambacho unalenga jamii. Kuimba huleta afya njema. Wakati yote ambaye anapenda kuimba, huwa mtu mara nyingi huwa na afya njema kila wakati. Alafu uwe na karama, unafaa kujua which is your gift as a musician, as a gospel musician. Maana sisi wote ni waimbaji. Karama yako ya kutumikia Mungu kazi ni gani? Maana tuko hapa, ile karama umetumikia Mungu hapa ni gani?
Ibada ya Jumapili katika kanisa hili imeongozwa na askofu wa jimbo la Nairobi, Askofu Mary Nzioki, ambapo Wakristo wamefundishwa kuhusu uimbaji na jinsi ya kufanya uimbaji kuwa hamasisho katika jamii. Nikiripotia runinga ya Undugu kutoka hapa ABC Makadara, kaunti ya Nairobi, langu jina Caro Christopher.